Kiwanda cha Bongo Flava Tanzania kimebarikiwa vijana wengi sana wenye uwezo mkubwa, wenye nafasi kubwa zaidi ya kuendeleza vipaji vyao, lakini wanaopendwa zaidi na mashabiki zao ni wengi mno, na ndio maana huenda mziki wa Tanzania unasemekana kuwa mgumu zaidi, kwa sababu kila anayekuja anakuja na kitu kipya na kipaji kikubwa zaidi. Lakini licha ya ongezeko na ujio wa wasanii wengi sana wachanga na chipukizi ambao kiuhalisia nawapongeza kwa kuwa wamekuwa wakishirikiana sana sana sana, haiondoi ukweli kwamba kuna kijana ambaye alianza kupigania ndoto yake, alianza kusimamia muziki wake tangu akiwa mdogo kabisa na kupendwa na rika zote, vijana, wazee na watoto, na amesimama mpaka sasa. Bahati mbaya ama nzuri ni kwamba baada ya kushikwa mkono akaachiliwa, akasimama mwenyewe, akanyamaza, akadhihakiwa, akafanyiwa figisu na kila aina ya changamoto. Lakini what I say, huyu kijana ni moja kati ya watu ambao tunaweza tukasema wana baraka, wana bahati, wana uwezo na vipaji. Si mwingine ni Aslay, ambaye nadhani kwa jina hili wewe halitokuwa geni katika masikio yako. Kama kweli ni mdau ambao umekuwa ukifuatilia muziki wetu, kama wewe ni mdau ambao umekuwa karibu na muziki wa Bongo Flava, basi utakuwa unafahamu fika kabisa kwamba Aslay ni miongoni mwa vijana ambao wanatakiwa kuheshimika, wanatakiwa kupewa nafasi kubwa zaidi ya kufanya zaidi na zaidi, kutokana na ukweli kwamba ni moja kati ya watu ambao waligusa hisia za watu wengi, watu wazima mpaka watoto, kuanzia na nenda kwa mama mpaka leo hii akiwa ni baba na yeye wa mtoto mmoja wa kike. Rasmi Sony Music Africa wametangaza baraka kubwa kwa upande wake. Tunafahamu kulikuwa na sintofahamu ya hapa na pale kuhusiana na Aslay, watu wengine wakimuhusisha kujiunga na recording label mbalimbali hapa nchini, ikiwemo ya mwanamuziki mkongwe mkubwa na mwenye nafasi kubwa zaidi katika industry hii na mwenye jina vile vile, anaitwa Diamond Platnumz, kwamba angekuwa amemshika yeye Aslay basi angefika mbali zaidi. Guess what? Hajapata nafasi hiyo na sidhani kama ni rahisi kwake kwa sasa, kwa sababu Sony Music Africa wamemkaribisha rasmi Aslay na huu ndo ujumbe wao rasmi. Tazama walivyompokea na namna walivyomwandikia ujumbe mzito zaidi. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki huku Instagram ukitufuata kwa jina la Hatua TV. Sony Music Africa wao wameweka picha ya Aslay akiwa katika ofisi zao kubwa kabisa za Afrika ya Kusini na kuandika ujumbe huu: Sony Music Africa signs global deal with East African icon Aslay. Welcome to the family. Aslay has countless hits under his belt and has performed on countless stages across Africa. He has managed to carve his place in East Africa space and is loved by both the young and old for his relatable and heartful music. Sony Music wameandika ujumbe huu wakimaanisha kwamba Sony Music Africa wamesign dili kubwa la kiulimwengu na msanii mwenye alama yake Afrika ya Mashariki anaitwa Aslay. Karibu katika familia. Aslay amekuwa na hiti nyingi zisizohesabika, manyimbo kali nyingi zisizohesabika chini ya mkanda ambao amekuwa akiushikilia, na pia amekuwa amepanda katika majukwaa tofauti tofauti katika bara zima la Afrika, na amefanikiwa kutunza na kuchukua nafasi yake katika mziki kwa Afrika Mashariki. Lakini pia ameendelea kupendwa na wote, vijana hata walio wenye umri uliopita kidogo ama wazee.
kwa mziki wake ambao una mashiko na jamii, lakini pia muziki ambao unagusa hisia na mioyo ya watu. Mwisho wa kunukuu kile walichokiandika Sony Music Africa. Miongoni mwa watu ambao wanaungana nao Aslay ni Young Lunya, rapper ambaye pia anachipukia, lakini saizi ameshakuwa ni mkubwa kutoka Tanzania. Yeye alisema hivi, "Welcome to the big family fam," akimaanisha Aslay, karibu katika familia kubwa. Young Lunya pamoja na Abigail Chams ama Abby Chams, hawa ndio waliokuwa na nafasi ya kwanza kabisa, ndio waliotangulia kwa mwaka huu kusainishwa. So ni kama Sony Africa imevamiwa na wabongo, kwa sababu huku tuna Abigail ama Abby Chams, huku tuna mwamba anayeitwa Aslay, lakini pia tuna kidume anaitwa Young Lunya. Hongera kwa Aslay, hongera kwa uvumilivu, moyo wake lakini wa kuvumilia, kwa sababu si kitu rahisi kukaa kimya kwa muda mrefu, na wameshaweka wazi kwamba Aslay ni miongoni mwa watu ambao tayari kwa sasa wameshakuwa na hits kibao katika career yake, na wao wanajivunia sana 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 nafasi yake katika kuendeleza na kukuza muziki wa Afrika. Of course, Sony Music ni moja kati ya makampuni makubwa sana yanayosimamia muziki nchini barani Afrika, lakini na duniani kwa ujumla. Tunakumbuka Seven Mosha ambaye pia ni miliki na msimamizi mkuu wa ile record label yake ya Rockstar Africa, amekuwa na ukaribu sana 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 na Sony Music, na ni mtu ambaye amekuwa akitengeneza njia nyingi sana kwa baadhi ya wasanii kutoka Afrika, kutoka Tanzania kupata nafasi Sony Music. Nikukumbushe tu siku chache zilizopita Sony Music Africa pia walikutana na wasanii tofauti tofauti kutoka nje ya bara la Afrika, ambayo ilikuwa ni sehemu ya exposure kwa wasanii wa Tanzania ili kuungana nao sambamba, lakini pia wasanii kutoka Afrika ya Kusini ambao ndio wamekuwa na nafasi kubwa sana. Na juzi kati pia waliweka picha ya Young Lunya ambayo hii ilikuwa anatambulisha rasmi nyimbo yake inaitwa Sim, ambayo alisema nowadays phones are ring ring krr Young Lunya. So akaweka moja kati ya promotion ya bwana Young Lunya kupitia wimbo wake mpya unaoitwa Sim ambao ameuachia hivi karibuni. So ni kitu kizuri ambacho tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaendelea kupiga hatua Tanzania, tunaendelea kusogea, lakini pia kumuona mtu kama Aslay ambaye wengi walitabiri kupotea kwake, wengi walitabiri kutokuwa na nafasi katika game hii ya muziki, lakini amewa prove wrong na mambo yamekuwa tofauti kabisa na kile walichokuwa wakikifikiria wao. Nini ujumbe wako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Miongoni mwa kitu kingine cha msingi na muhimu zaidi cha kuzingatia ni wewe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki na kufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.